Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nasema katika malisho ya majani mabichi unilaza mwenzenu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza mwenzenu.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, leo hii Swahili Gospel TV tumepata bahati ya kukutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili Jastine Fabian ambaye atakwenda kutuelezea basi ni kwa namna gani safari yake ya uinjilisti wa nyimbo za Injili ulipoanzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Majina yako tafadhali.
Naitwa Jastine Fabian Nabuba.
Sawa. Mtumishi, historia yako ya uimbaji imeanzia wapi?
Historia yangu ya uimbaji naweza nikasema shuleni. Mambo ya kwaya nini ndio nimeanzia hapo. Baada ya kumaliza shule ya msingi haikuendelea tena pale. Kuendelea tena mambo ya kuimba tena haikuendelea tena pale, ila niliendelea tena mwaka 2019 nikaja tena kuinuka sasa pale. Ila kufahamika zaidi ni 2004, 2003 ya.
Aha. Kwa hiyo ushawahi kurekodi?
Nimesha rekodi nyimbo 8 ya na video nyimbo 4. Wimbo ambao unasimama sana mtandaoni sasa hivi huko unaitwa Niko Kwenye Neema. Ya, Niko Kwenye Neema.
Kumekuwa na wimbi la waimbaji wengi sana wa Injili kwa sasa hivi hapa nchini na pengine nje ya nchi. Je, wewe umejiandaaje kukabiliana na huo ushindani?
Okay, mimi kwa kweli kabisa niseme tu kwamba namshukuru sana Mungu kwa sababu siingii katika ushindani. Napeleka ujumbe vile Mungu alivyonituma. Ndivyo hivyo, lakini katika ushindani mimi sipo katika ushindani.
Lakini tunaona muziki sasa hivi wa Injili pia umekuwa kama ni biashara pia. Je, wewe umejiweka katika mazingira yapi? Unafanya kama ndio hivyo biashara au ndio kama tu huduma kama ulivyosema?
Mimi niko kihuduma zaidi, sipo kibiashara, ila Mungu mwenyewe akiinua mtu ndio mimi napokea. Lakini siko katika masuala ya kusema kwamba labda ni biashara nifanye kibiashara, hapana. Sipo hivyo. Napeleka ujumbe kama Mungu alivyoniagiza.
Ushawahi kushirikiana katika wimbo na labda watu wa maarufu ambao tayari wao wenzako washapiga hatua fulani?
Okay, hapana bado, ila umenipigia simu hivi juzi tu akaniambia bwana tunakuhitaji tuwe uwe pamoja nasi kwa ajili ya wimbo wa pamoja.
Sawa, na tumeona kwamba kuna baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wanachangamana na watu, wanasema watu wa kimataifa. Je, hili likoje?
Kwa mimi hilo siko. Kwa mimi hilo sitaweza kushiriki nalo hilo kwa sababu wa mataifa na watu ambao wameamua kumfuata Kristo ni tofauti. Kwa hiyo mimi siko huko. Hata kama watasema kwamba tunaomba tushirikiane na wewe, lakini mimi sitakubaliana na hilo. Kwa sababu namuogopa sana Kristo alionipa hiyo huduma.
Ugumu wa uimbaji ukoje?
Ugumu wa uimbaji upo ni kwa sababu kutengeneza tu ule wimbo, kwa sababu sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu, tunasoma Biblia, tukishasoma Biblia Mungu anatupa maandiko, simama hapa, simama hapa, simama hapa mpaka tunapata wimbo. Ila sasa kupokea hilo ndio kitu kingine. Kuwasilisha ule ujumbe hiyo ni kitu kingine sasa, mpaka mtu akupokee kwamba wakukubali, hilo ni kitu kingine sasa.
Katika nyimbo zako zote ambazo ushawahi kuandaa, nyimbo gani ambayo hata mwenyewe ukikaa unasema dai nyimbo ilinipa ugumu sana pengine katika kurekodi, na labda changamoto gani ulipitia?
Oh, Niko Kwenye Neema. Nipata changamoto kubwa sana.
Changamoto gani?
Oh, changamoto kwamba mtu anaweza kaamua kusema kwamba bwana mimi nakusimamia hapo kwenye hoteli uende ukashuti, lakini sasa siku hiyo mtu ule umuoni. Unaona, inabidi sasa nisimame tena mwenyewe ili mradi kwamba ile kazi iendelee. Changamoto zipo nyingi sana katika wimbo Niko Kwenye Neema. Yeah.
Vipi namna ambavyo labda mabinti, unajua kuna wanawake kishaona mwanaume kidogo umenyanyuka na wao ndo wanaibuka kwa wingi. Kwako changamoto hiyo ikoje?
Oh, nakabiliana nayo sana na hizo ni kweli zipo. Hizo zipo kabisa, lakini huwa namuomba sana Roho Mtakatifu kwamba wanavyoinuka ile na mimi huwa nawaambiaga na neno fulani, nawapa neno moja kwa moja kwamba mimi nimeokoka, napenda sana Kristo, hebu njoo kwa Kristo.
Yeah.
Mafanikio yako ni nani ambaye yuko nyuma yako? Yaani mpaka hapo ulipofikia sasa hivi, kuna mtu pengine alikusaidia, aidha labda ni mchungaji au labda familia.
Niseme tu kanisa langu la TAG Assemblies for God hapa Mwenda Pole lina msaada mmoja mkubwa sana. Ni kanisa limenisaidia sana, pamoja na yupo mtu ambaye ananishika mkono, ila kanisa yani nawashukuru sana kwa maombi yao. Wamesimama kuniombea sana na misaada midogo midogo. Hivyo.
Sawa. Una lolote la kuambia sasa jamii au watu ambao wanakusikiliza?
Niseme tu kwamba naomba sana msaada wao. Na maombi yao pia, na wanipokee katika tasnia hii ya muziki ya gospel ya.
Unaweza ukatupa sasa kionjo cha wimbo wako kidogo ili watu waweze kusikiliza.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, nasema. Katika malisho ya majani mabichi unilaza mwenzenu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza mwenzenu. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Oh, niko kwenye neema, niko kwenye neema, niko kwenye neema, niko kwenye neema, neema ya kuinuliwa, niko kwenye neema. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, nasema. Katika malisho ya majani mabichi unilaza mwenzenu. Niko kwenye neema, oh, niko kwenye neema, oh, niko kwenye neema mwenzenu, oh, niko kwenye Ulikuwepo kwa sababu nilikuwa nimepitia kwenye changamoto sana ya kimaisha pamoja na familia yangu kwa ujumla.
Ulikuwepo
Magonjwa, shida mbalimbali iliinuka sana kwangu. Kiasi kwamba hata wengine wakawa wanasema au ametenda dhambi huyu mtu. Mbona shida ziishi kwake?
au ulitenda kweli?
Hapana, hapana. Nakataa hilo, hapana.
Labda uliteleza.
Ila hapana, ila Mungu ndiye ananijua mimi. Mungu si mwanadamu. Amen, Mungu ndiye ananijua mimi moyo wangu. Ndio nikaja na huo wimbo kwamba niko kwenye neema. Kwa hiyo zile shida zilizopita zote Mungu akaachilia neema. Kwa hiyo hata neema, yani afya yako ni neema. Pumzi ni neema. Kila unapotembea ni neema. Hata shida vile vile ni neema. Tunamtukuza Mungu kwa namna hiyo.
Nani unaitamani kufanya?
Nampenda sana Mwingira. Nampenda sana huyu mwimbaji.
Na ndio unafuata nyayo zake. Sababu mtu ukimpenda lazima utakuwa unafuata kidogo mienendo yake.
Ni kweli huwa anamfuatilia fuatilia sana, ila sasa kuhusu hizo nyimbo zake sasa kuziimba ndio hivyo issue.
Na mwimbaji gani labda pengine wa kike ambao wewe unamkubali sana ukiachana na huyo wa kiume?
Wa kike kusema ukweli ni Martha Mwaipaja. Yeah.
Nyimbo yake ipi ambayo yani hata ukisikiza unasema da, yani hii ndio yenyewe
Zile za zamani kabisa zinaitwa kwamba sijui inaitwaje. Nimeisahau kidogo, ila nimeupenda sana ule wimbo. Ulipigwa zamani sana.
zamani?
Tofauti na sasa, ule wa zamani. Najua nyimbo sana za Injili nzuri zile za zamani. Lakini kwa sasa hivi najua watu wanapeleka tu haraka haraka.
Lakini unawazungumziaje waimbaji wenzio wa nyimbo za Injili?
Mimi ninachosema kwamba nazungumza kwamba tufuate kanuni za utaratibu wa Biblia. Tusimame katika kanuni za Biblia kwamba tusichukue wimbo wengine au wengine unajua wanachukua shida za mtu afu kuzileta katika nyimbo za gospel. Shida za mtu amepitia shida, changamoto nini, afu anachukua ile ile anakuja kuweka kwenye nyimbo za gospel.
Kidogo hizo inakuwa na changamoto kwa sababu, lakini ukichukua nyimbo kutoka kwenye Biblia yenyewe ya Mungu, ile nyimbo inakuwa na upako sana kwa sababu yupo ndani Mungu, yupo Mungu ndani yake.
Lakini mtumishi, tunaona kwamba uimbaji wa nyimbo za zamani na uimbaji wa sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana. Je, unadhani uimbaji wa sasa utatupeleka kule ambapo tunataka twende?
Hiyo ni changamoto. Hiyo kwa kweli ni changamoto. Ila ye mwenyewe ambaye ameamua kuimba ndio atatathmini yeye mwenyewe kwamba naenda wapi. Ila kumsemea mimi kwamba tunaenda wapi, mimi ukiniambia naenda wapi nitakujibu. Lakini kuwasemea wengine hilo ni jibu ambalo siwezi kulijibu.
Kwa hiyo naamini katika huu sasa wa sasa hivi wa nyimbo za Injili.
Oh, sasa mimi sitoamini sana kwa sasa kwa sababu tunaingia tofauti. Siwezi nikasema kwamba sasa hivi ndio tuko vizuri, hapana. Ila yeye mwenyewe aamue kwamba mimi namtumikia Mungu kwa njia gani na nikoje na nimeamua kweli kuokoka. Amina, eh? Ya, lakini mimi ukiniuliza nitakujibu. Nafsi yangu naisemea nafsi yangu ilivyo. La siwezi kuisemea nafsi ya mtu mwingine.
Sawa. Sasa watazamaji kama wanataka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii wanakutafutaje? Watakupataje?
Naitwa Jastine Fabian YouTube.
Waandike tu hivyo ja.
Jastine Fabian, lakini tu wanaandika Jastine. Jastine Fabian. Watanipata YouTube, watanipata TikTok, watanipata Instagram, mitandao yote niko hapo.
Sawa.
Naam.
Shukrani sana.
Amina.
Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, huyu alikuwa ni Jastine Fabian ambaye alikuwa anatuelezea basi huduma yake ya uimbaji kwa ufupi kabisa. Mimi naitwa Debora Senyagwa. Endelea kufuatilia Swahili Gospel TV.
Weza wako Baba, asante Mungu wangu.
Umeshasamehewa na Bwana. Nimekusamehe na Bwana amekusamehe. Amekusamehe Bwana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.